Kuna shamba haina title deed at all at all. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hakuna shamba ambayo haina title deed at all at all. So shamba zote ziko na title deed na zenye ambazo hazina kuna process ya kuacquire title deed. Chenye huwa inakuwa kuna zingine gharama ni juu, alafu kuna zile exception zenye hazikufuata sheria na kanuni za ya Land Survey Board. So iko hivi, shamba zote in Uhuru era zilikuanga na shida. Kuna shamba zilikuanga na era ya kupata the block mother title. So juu hakukuanga na ile block mother title, so hizo shamba hazikuwa zinapata title deed. So hiyo ni reason ya kwanza, lakini sasa tuko 2024, walishafanya kitu inaitwa land adjudication, wakamap out na wakazieka, na Uhuru alisaidiana kupeana, especially in the coast. Sasa hakuna shamba ambayo hainanga title deed. Process ndio inakuwa ngumu, ama watu wanaelemewa kufuata, ama one thing ama another. So nimesema tu zenye ilikuwanga exception ni hizo block hazikuanga na mother title. Sasa kuna plot yenyinyi hamjafuata sheria. Sheria ya kwanza ni kama kuweka 9 meter road. Alafu interstate mnaweza weka 6, lakini kama ni barabara 6 meters ni barabara yenye inaenda inapata dead end. Dead end ni kale, let's say shamba ni eka 1 na tumegawa plot parcel saba, ile njia inaendanga inaishia mahali tu hapo katikati ya kupeana access ndio inaitwa dead road. So kuna shamba ambao hawajaacha acha success. So hizo shamba ambazo hakuacha success, hakuacha space, ama unakuta mtu ako na shamba na anasema hana access ya barabara, hizo ndizo haziwezi pewa na Land Survey Board permission ya consent. Kwanza one thing wameweka illegal boundaries. Tulisema surveyor anafaa kukuja kwako achukue the four corner beacons, achore sketch map, iapproviwe na Land Survey Board ili akuje kuweka beacon. Lakini kwa ground Wakenya ni kina nani wanafanyanga vice versa, wanaweka kwanza beacon, sasa tunaanza process ya kwenda kotini kama washaweka beacon kwa ground. So iko hivi, hakuna shamba ambayo haina title deed. Shamba zote ni possible, hata yenye haijakuwa mapped out ni possible. Upate namba ya Njogu Surveyor, tukuje we map it out, tu kusubmitia documents na approval zote zitaenda through na utapata value ya pesa zako. So nimeacha namba yangu in the comment section na nikarudia hivi, hakuna shamba ambayo haina title deed at all at all. The only ones zile hazikuanga ni za around Taita Taveta kwenye ama hata hapa Ruiru bypass niwaisikia shamba ambayo hainanga ile the initial mother title ya hiyo block mzima, lakini kama iko it is very possible ya tuanze process, whatever process, kama ni ya beacon affirmation, kama ni land search, ama ni kutengeneza topographic survey, hizo zote zinawezekana, ama ni kuset out kwa buildings. Buildings wanahitaji very precise precision ili usikute umejenga nyumba ya 8 million kumbe imekaa inakaa kama set ama imekaa pande moja iko nje lakini pande ingine iko salama. Kuavoid hiyo yote, pata namba ya Njogu Surveyor nikuje nikuaffirmie beacons. Nilisema beacon affirmation ni 3000 per beacon, 3000 per beacon. Pia kupata beacon certificate ni 3000. Beacon certificate ni ya parcel moja juu hiyo si ya coordinates. So hiyo ndio ujumbe ya Njogu Surveyor. Pata namba yangu, wasiliana na mimi. I would happy to be the first client. Hassle yote ya land survey kutoka approval ya mutation form, scheme plan, kufanyiwa cadastral survey ya leasehold ya fixed boundaries pale Nairobi yenye inahitaji letter of no objection from Kanjo, inahitaji barua acceptance by land administrator, inahitaji director of survey imekubalika. Hizo vitu zote mimi I'll take you through. Just save my number, forward hii video kwa mwenye unasikia maybe inaweza kata cross ama inaweza msaidia. Ukitaka kunipigia simu for land law consultation, nasema unalipa 500 shillings kwanza, alafu tunaongea. So hiyo ndio hiyo, na the only way out tunatengeneza content na achilia huko. Kama una fish for information, hutaki kufanya hii anything na hii information, lakini grandfather yako at least pitch, kama ushalipa hiyo 500 nitakupea muda yangu yote, tunaweza kuwasiliana. Njogu Surveyor, asanti.